Nafahamu kilichokuwa kimejiri ndani ya wiki hii, na ndicho ambacho sasa tunamshikilia nacho, na mpaka sasa hivi tunaendelea na mahojiano naye, na tukishamaliza taratibu zingine za kisheria zinafuata. Hapa karibuni tumekamata watu mbalimbali, lakini bado hatujawahusisha na tukio lenyewe, lakini tunahoji bado tunaendelea ili kuweza kupata ushahidi wa hapa na pale, ili ifike mahala sasa tuseme sasa hawa sasa ndio watuhumiwa halisi, hawa ni watu ambao tunaweza kuwajenga katika maeneo mengine ya kisheria. Lakini kwa itoshe tu kwa sasa hivi kwamba idadi kama tulivyokuwa tumezungumza kipindi kilichopita kwamba ni watu sita walikuwa wamekamatwa na wameongezeka, nafikiri wameongezeka sasa, tunasema wameongezeka watu wawili, lakini kulikuwa na watu wengine watano ambao nao tuko tunaenda sambamba na hili tukio lenyewe. Kwa hiyo hao siwezi kuwazungumzia kwamba wako huku au wako kule. Kwa hiyo hao wako katikati kwanza, wakati tunaendelea na hili tukio zima kwa ujumla. Lakini niseme tu kwamba bado tunaendelea, na kama tulivyokuwa tumeshazungumza kwamba hawa ni wahalifu kama wahalifu watu wengine. Kwa hiyo sheria nadhani inachukua mkondo wake. Sina uhakika kama alisema kwamba atakuja mwenyewe, sina uhakika, sikuweza sijafuatilia na sijapata kusikiliza vyombo vya habari kama aliahidi kwamba atakuja mwenyewe. Kwa maana kwamba mtu anayesema kwamba amekuja mwenyewe, labda angekuwa ameshakuja kwa UCD akamuona, hapo ndio mtu tunaweza kusema kwamba amekuja mwenyewe. Angeweza kuja hata kule kwenye ofisi ya RPC, tungeweza kufika mahala tukasema kwamba amekuja mwenyewe. Lakini ninachoweza kusema tu na kuthibitisha ni kwamba wamekamatwa na polisi, sio amekuja kama mlivyosikia. Mimi siwezi kulithibitisha hilo kwa sababu sikulisikia. Kwa hiyo nipende tu kuongelea kile ambacho nimekiona mimi. Kwa hiyo sisi ninachosema ni kwamba tumemkamata. Sijui kama naeleweka. Tuna tatizo moja, unajua taratibu na sheria, kila sheria ina maisha yake. Tumeelewana? Na kwa sheria jinai ninavyoielewa mimi haina kikomo. Ndio maana kipindi nilichozungumza kilichopita nilisema kwamba uzuri wa jinai haina limitation. Yani limitation ni maana kikomo. Kwa hiyo sheria jinai siku zote haina kikomo. Sijui kama itakuja kuwa na kikomo siku za mbeleni huko, lakini tunavyozungumzia sasa hivi sheria ya jinai haina kikomo. Na maana ukifanya kosa leo usitegemee kwamba umekwepa mkondo wa sheria. Hoja ya kwamba tunawafuatilia ni kwamba ni kwa kadiri ya mkono wa sheria.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.